Njia nne za kukabiliana na watu ambao wanakutumia kwa maslahi binafsi. Fahamu tabia zako zenye kuwakaribisha. Please usisahau kusubscribe channel yetu kwa mara kwa kwanza na kutufollow pia. Mtu kukuchukulia poa pamoja na kukutumia kwa maslahi binafsi inaweza kutokea kazini, ofisini, baina yako na rafiki yako, baina yako na mwenza wako, baina yako na ndugu zako na kadhalika. Tuangalie mifano miwili hapa chini kisha tuone sababu za watu kukuchukulia poa pamoja na kukutumia kwa maslahi binafsi. Namba 1, mwanaume mwenye nia njema na malengo kwa mwanamke. Mwanaume mstaarabu sana, mwaminifu, mwenye huruma, mwenye upendo, mwenye kujali, mwenye malengo na mwanamke huwa yupo hatarini zaidi kutumiwa kwa maslahi binafsi na mwanamke kuliko mwanaume asiyekuwa na malengo yoyote kwa mwanamke kwa sababu zifuatazo. Mwanaume ataonyesha kumpenda sana, kumjali sana, kumsikiliza, kumfariji, kumpa zawadi, kumpa ushauri binti wa watu, lengo abadilike waje kujenga familia pamoja. Lakini kwa sababu mwanamke hajawekeza nguvu, juhudi, fedha zozote kwa mwanaume huyo, inakuwa ngumu sana kwa mwanamke huyo kumpenda mwanaume mwenye malengo naye. Hali hiyo husababisha mwanaume kutumia fedha nyingi sana, nguvu nyingi sana, kupiga simu mfululizo, kutuma SMS mfululizo, kununua zawadi za gharama, kumfanyia surprise za mara kwa mara, lakini mwanamke haonekani kujali chochote. Chanzo ni pale ambapo mwanaume anaonyesha kumjali sana mwanamke, wakati huo huo mwanamke husikia hana mchango wowote, hana tabia nzuri, haoneshi ushirikiano wowote. Kwa kifupi, kama mwanaume anatumia pesa nyingi sana, nguvu nyingi sana, simu mfululizo, SMS mfululizo, ili kumuonyesha mwanamke kwamba yeye mwanaume ni husband material, hisia za mwanamke zinapotea. Hisia za mwanamke huongezeka kwa mwanaume pale ambapo mwanamke amewekeza fedha, nguvu, juhudi, kujitoa mhanga, kumfariji, kujiweka karibu na mwanaume pamoja na ndugu wa mwanaume. Lakini ikiwa juhudi zote za kuwa pamoja anafanya mwanaume, inakuwa rahisi kwa mwanaume kutumiwa kwa maslahi binafsi na kuachwa mpweke ghafla bila sababu zozote. Mwanamke anapohitaji sana mwanaume, ni rahisi kwa mwanaume kumchukulia poa, kumtumia mwanamke kwa maslahi binafsi, kisha akamwacha ghafla pale ambapo mwanamke anajitoa mhanga kumfurahisha mwanaume saa 24. Wakati huo huo mwanaume hafanyi juhudi zozote kumfurahisha mwanamke. Ikiwa mwanamke anajitumua sana, anajiweka karibu na mwanaume muda wote, anataka kupendwa, anataka kuolewa haraka, anataka kuzaa mtoto haraka, husababisha mwanaume anapoteza hisia kwa mwanamke haraka. Kisha mwanaume anamwekea masharti magumu sana, anatishia kumwacha, anamgombeza. Kwa kurahisisha, watu wengine wanakuchukulia poa, wanakutumia kwa maslahi binafsi pale ambapo wewe unatumia fedha nyingi sana, unajitoa mhanga kwa kufurahisha, upo tayari kusamehe makosa yao saa 24, upo tayari kuacha kazi zako kwa ajili ya kuwafurahisha saa 24. Ndipo wanapokuona tambara la deki, hata kama hawana faida yoyote kwako, watakuaminisha hauwezi kuishi bila wao kwa sababu unajitoa mhanga kuwafurahisha saa 24. Soma na sikiliza ujumbe mpaka mwisho. Huenda umekuwa unaona unafanya kazi kwa bidii sana ofisini kuliko watu wengine, lakini unaonekana mzembe katika tathmini ya utendaji wako. Huenda kila ukipata fedha zinaisha haraka sana bila kujua umezitumia kwa kufanya kazi gani. Huenda umekuwa unajitoa mhanga katika maisha ya watu wengine, lakini hauoni mabadiliko yoyote katika maisha yako. Huenda umekuwa na idadi kubwa sana ya watu wanaokutegemea, lakini hauna ujasiri wa kuzuia hali hiyo na kadhalika. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, kama kumekuwepo mfululizo wa matukio ya watu wengine kukutumia kwa maslahi binafsi, utajikuta hauna furaha kabisa, lakini ujasiri wa kuzuia hali hiyo. Usikose, itaendelea sehemu ya pili. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.